Mbali na fedha za msaada huu ambao tumesaini leo hii, serikali ya Sweden imekuwa ikitoa michango mbalimbali tangu 2015, ambapo kwanza serikali ya Sweden ilitoa Swedish Krona milioni 750 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 86 kwa awamu ya kwanza, na sasa katika awamu ya pili serikali ya Sweden imetoa mchango unaofikia dola Swedish Krona milioni 550 ambazo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 63. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu zetu wa Sweden kwa msaada huu mkubwa.
Lakini pia tunawashukuru kwa sababu wameonyesha nia ya kuendelea kushirikiana na sisi, ambayo itatusaidia katika kupunguza upungufu wa fedha za kutekeleza huu mradi ambazo tuna upungufu wa bilioni 540. Lakini wako tayari kuendelea na sisi, na hata hawa wa Sweden wako tayari kuendelea na sisi kwa sababu tunashirikiana nao katika vikao vya kila miezi miwili, tunakuwa nao pamoja na kutembelea shughuli za maendeleo, na kwa sehemu kubwa wanaridhika na utekelezaji.
Kwa upande wa Zanzibar, TASAF katika nyakati tofauti tumeweza kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo 31,254 kwa shehia kadhaa ambazo ziko hivi sasa, lakini kutokana na makubaliano haya ambayo leo yamesainiwa siku ya leo, tunatarajia kuzifikia shehia zote 388 ambao takriban watu 50,000 wanatarajiwa kunufaika na msaada huu ambao umetolewa.
The second aspect is the promotion of women economic empowerment through financial inclusion. This is a bit the topic that we are discussing today with the support to TASAF. Just to mention that there is another component of that in our action, which is targeting commercial banks, where we will have specific financial schemes to benefit women as a way to foster their access to finance.
Sweden has supported the social protection in Tanzania since 2015, first with support to PSSN 1 with 750 million Swedish krona, that is an equivalent of approximately 86 million US dollars, followed by 500 million Swedish krona, approximately 63 million US dollars, to PSSN 2. In the dialogue and follow-up with TASAF on the bilateral funds and the EU delegated funds to PSSN 2, the Embassy of Sweden will set a particular emphasis on gender issues.